Vijana wanachama wa chama cha ODM kaunti ya Taita Taveta wamelalamikia kuchelewa kwa zoezi la kusajili watu na kutoa vitambulisho kwa vijana, huku baadhi ya vitambulisho vikisalia katika ofisi za usajili. Kulingana na vijana hao, sasa wanaitaka serikali, haswa idara ya usajili wa watu, kuharakisha utoaji wa vitambulisho vya kitaifa, huku maafisa wa serikali kama vile machifu kuhakikisha vitambulisho vinapatikana katika afisi zote za machifu ili kurahisisha zoezi la kuchukua na kujisajili kama wapiga kura. Zoezi hilo la kusajili wapiga kura lilitarajiwa kufanyika kwa siku 30 kote nchini.
Tuko ndani ya broad based na tunataka serikali, unajua sasa hatuombi, tunataka serikali ihakikishe kwamba mwaka huu vijana wetu wengi ambao wamemaliza shule, wametimisha umri wa miaka 18 na wengine wameshapitisha kidogo zaidi, lakini process ya kuchukua ID bado iko slow, na kwa sababu hiyo inazuia mambo ya voter registration na pia kuregister chama chetu cha ODM. Tuko na a lot of driving yenye tunafanya mashinani, lakini utakuta mtu hana ID. Sasa inatu derail, inaturudisha nyuma.
We are demanding our youth to get their IDs. Secondly, we also want to plead with the Huduma Centers and the Office of Registrar of Persons, as we are going to start this journey of registering voters and IDs, they should fasten this process.
Ikiwa imesalia miezi 17 kabla